Siku ya jana Novemba 11, 2023 tuliripoti kutokea kwa ajali ya gari huko mkoani Tanga ambayo ilimhusisha msanii wa muziki wa Bongo Flava Chino Wanaman akiwa na crew wake, ambapo gari aina ya Alphard aliyokuwa amepanda Chino na wenzake liligongana uso kwa uso na lori la mafuta. Sasa taarifa mpya kutoka kwa producer Aba ambaye ni mtu wa karibu sana na Chino ameripoti kwamba dereva wa gari ambalo walikuwa Chino Wanaman na crew yake nzima anayefahamika kwa jina la Nabil amefariki dunia. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Aba Process ameposti picha ya Nabil, lakini pia kuna ukislide kuna picha ya Nabil akiwa na Chino na kuandika ujumbe huu hapa: "Rest in peace brother, tumepoteza mwanafamilia mmoja aliyekuwa kwenye ajali ya jana. May God embrace him in his loving arms and grant him eternal peace." Afu akaandika emoji za kushukuru na njiwa forever in our heart. Kwa mujibu wa vyanzo mbalimbali vinaripoti kwamba Nabil alipata majeraha makubwa sana kichwani na amefariki dunia alfajiri ya kuamkia leo Novemba 12, 2023. Timu nzima ya Rick Media tunatoa pole kwa ndugu jamaa na marafiki, lakini pia familia ya karibu kabisa ya Chino Wanaman ambayo umempoteza mtu wao wa karibu sana. Nikuambie tu kwamba Nabil alikuwa ni mtu wa karibu sana na dansa, moja kati ya madansers wa Marioo anayefahamika kwa jina la Poshi. Alikuwa ni kaka wa Poshi YD. Huyu ni moja kati ya madancers wa Marioo na walikuwa pamoja kwenye gari hilo wakielekea Moshi kwa ajili ya kutumbuiza, na yeye alikuwa dereva wa gari ambalo limepata ajali. So ndio hivyo, tumempoteza kijana mwenzetu, na kwa taarifa zaidi ni kwamba mazishi yanafanyika leo Novemba 12 Upanga jijini Dar es Salaam.